Mwana Has_Billion Harmonize amemsababishia matatizo Soudybrown, na yote hayo ni kwa sababu ya kulipigania penzi la Kajala pamoja na Harmonize lirudi, na unaambiwa mambo yamekuwa ni hatari sana. Kajala amewasha moto na hahitaji kuelewa kile ambacho Soudybrown amekifanya. Kupitia video iliyopita niliwasogezea conversation ambazo zilikuwa zinamuonesha mrembo ambaye anaenda kwa jina la Jackie kwa mjibu wa conversation hizo, lakini pia ambazo zilikuwa zinamuonesha Kajala kwa mjibu pia wa conversation hizo. Na Soudybrown alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ameziposti kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram na kusema kwamba Kajala ameshakubali bwana kurudiana na Makonde, Konde Boy aka Harmonize, Jeshi Baklesa, akiwa na majina mengi ambayo amekuwa akijiita. Sasa moja ya vitu ambavyo vimemtokea Soudybrown ni kwamba Kajala kwanza kabisa amekasirika, amemind kile kitu ambacho kilikuwa kimefanywa na Soudybrown, na ameonyesha pia dalili zote za kumind vyote ambavyo Soudybrown alikuwa amevifanya, na imembidi aweze kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kumwashia moto Soudybrown na kumwambia hicho ambacho unakifanya Soudy, hicho ambacho unakifanya noma. Ameandika hivi, kama nikusomee kama ambavyo yeye mwenyewe Kajala ameandika. Soudybrown, usione ninakaa kimya ukazani mimi ni mjinga, lakini ilipofikia wewe kutunga message na kuonesha jamii kwamba mimi nina chati na mtu, kiukweli kabisa umenikosea sana na umenikwaza. Una umbea wa kuandika, si ukae kimya? Kwani lazima uandike vitu vya uongo? Da, inasikitisha sana sana. Huu ni ujumbe ambao wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuona, basi ni moja kati ya message ambazo pia Kajala leo amemind sana na amejikuta Soudybrown anajibiwa kwa kile ambacho alikuwa amekipost kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Lakini hayo yote ni kwa sababu pia tunaona Soudybrown amekuwa akishare story nyingi sana ukiachana na Kajala pamoja na Harmonize, though this week amekuwa ni miongoni mwa watu pia ambao wamekuwa wakiposti Hamo Kajala, Hamo Kajala, kwa sababu ndo story ambayo ina trendi zaidi kwa Tanzania. Nadhani pia mwana Has_Billion kupita kwenye mitandao mingine ya kijamii utakuta kwamba hiyo ndo story ambayo ime take over kwenye social media platforms zilizo nyingi zaidi. Na nje ya hapo basi utakutana na Chibu Dangote, Diamond Platnumz pamoja na mwanamke ambaye imetangazwa rasmi ya kwamba anaenda kufunga naye ndoa kwa mwaka 2022, na moja kati ya story ambazo pia zimeweza kubamba zaidi, basi hiyo ni story mojawapo. Mimi kazi yangu ni kuendelea kukujuza kile ambacho Soudybrown maybe atakuja nacho baadaye na kile ambacho pia Kajala maybe atakifanya kwa Soudybrown, lakini kazi yangu ni hiyo. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele na kisha join pia kwenye history.
Kwa kifupi. Alafu binti sio binti maarufu. Sio maarufu mmemzoea. Hatutaki mbambamba.
Ambiwa sio A wala sio Z, lakini Mwijaku ametuambia ni Laura, ndio tunapata tabu sasa watu wa Morogoro, Mpogoro.
Wewe achana naye yule shangingi wa Kipogolo. Mwijaku shangingi wa Kipogolo. Kashalipo na ulaula sijui laula sijui nani simple kashalipo. Yule mtu mwenzenu nyie, alafu nyie jamani mtakuja kufanya watu promotion bila kujijua. Mwijaku akishalipwaga anakuja anafanya interview anatia maboya tu kashavuta hela yule unajua pesa mbele. Sasa leo namwambia asipate shida. Kumbe akwetu anayataka. Tumejaa. Apige simu aulize, sio analopoka, aje aulize. Yule Mwijaku kalipo na bosi wake sijui Laula sijui vitu gani anajua mwenyewe. Hataka kumfahamu kalipo. Mwijaku mtu wa Morogoro, sio hata Kigoma sio kwao. Ni kwao Morogoro. Kabisa mzaliwa wa Morogoro, baba na mama yake mzazi. Nakupa za ndani kwao Morogoro. Kwa kwambia mtu wa Morogoro usishangae. Wapumbuzi wenzie. Huyu ni mtoto wa Kingazija. Bibi harusi ni mtoto wa Kingazija. Unawajua watu wa Ngazija ni watu wapi wewe? Zanzibar kama unaenda Pemba, Pemba ndani huko nda kutokea ni Komoro, Moroko, Komoro, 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 Komoro ni Mkomoro, toa Mpemba, Komoro. Umeelewa vizuri? Ni Mkomoro afu kachanganya na Mrangi. Mtoto mrefu, shingo ndefu, pua yake kisomari, anakomwe sema tu hapo tu, lakini komwe lile tutaliziba na wigi. Less wigi hapo, mais wigi Rihanna. Sio mbaya sana. Ana jicho la kudondoka, mguu wake kama Elizabeth Michael. Shughuli imeisha.
Mimi ndio chawa wake, nishamwambia mimi ndio chawa. Unaniambia nini nikuelewe? Yaani nimwambia hivi, nipo kwa ajili yako. Wewe hujui mitandao ya kijamii, nipo kwa ajili yako binti, tulia. Mtoto bikra. Uanze kumzozozoza bikra. Nani kasema? Subutu. We!
Mnakula mnapikiwa vizuri zaidi.
Mtoto mpaka sasa hivi kwanza kupika anajua. Swala la kupika 100% limempitisha. Jana nimefika pale nimetaka kuanza unajua bwana, ukitaka kuongea kwa mtu ambaye umfahamu, mpe umbea wa nyuma. Wewe unamjua huyu bwana? Huyu bwana huyu. Huyu bwana unayemuona hapo, usikiteleza tu kwa kuacha, ana kasumba mbaya. Huyu bwana mwenzio hajatulia. Huyu bwana mimi nakuibia wewe siri. Kwanza ma ex wake nilivyoanza tu kusema sijui Hamisa Mobeto, sijui Zari, sijui nani, nilivyoanza akaniambia Juma stop. Mimi nakupenda wewe, shemeji yangu, mtu wangu wa karibu, basi wewe usimuongelee mtu mwingine. Jana hiyo. Afu kwanza niangalie usoni yuko hivi. Juma bwana acha, usiongelee hao. Wale ni wazazi, mitandao vitu vinabaki, alafu wale watoto watakuja kwangu, mimi ni mama yao, lazima nitakaa nao, kwa hiyo usiwaongelee vibaya, tupige story nyingine. Akasema la, limenishuka. Limenishuka, niache kuzungumza basi, nikaanza kujichekesha chekesha, rafiki mwalimu mgeni pale, nimejichekesha chekesha kasahau, maisha mengine yameendelea. Ni mtoto mwenye hekima, ustaarabu. Angekuwa mtoto mwingine wa kike, niambie shoga yangu, lete mambo. Hapo hapo ananirekodi, anamtumia bwana. Nishazirika. Nishali kurekodiwa mimi na Esma ndugu yangu. Sikutajii wapi. Esma alidondoka akaenda kwa drip. Alimrudisha sehemu. Bwana kumrudisha sehemu, yule bwana akamtumia message. Asante, sauti yako hiyo hapo, asante kwa kunirudisha. We, Enza Masepetu nakupa hiyo za ndani kabisa. Anamwadisia Wema kuhusu bwana mkubwa. Wema kumbe anamrekodi afu kamtumia yule bwana. Mimi na wewe basi, kumbe muoni, umerudia nani? Ah, bwana mkubwa akamrudishia Esma, Esma chini. Pwa.
Maji ya kwake.
Sasa ajirudie tena. Tumejifunza kutokana na kosa. Kwa hiyo tunaoa.
Ulikuwa unahisi ni Zuchu kutokana na kuhisiwa kuwa kwenye mahusiano na bosi wake kwamba ni ambaye anaolewa.
Hamna. Hajasema.
Sasa wanasema ataiweka wapi sura yake?
Nani Zuchu? Mwambieni, mwambieni mali yako shaliwa. Hamna. Zuchu kwani mpenzi wake? Zuchu sio mpenzi wake. Zuchu sio mpenzi wake. Hapo
Kwa moyo wake umesema.
Zuchu kwa promotion ya wimbo wao ule. Si niliwaambia mimi jamani. Tatizo lenu nyinyi mnasikiliza watu, mnawauliza watu ambao hawana habari zetu. Baada ya kutuuliza sisi wenye habari zao, habari zetu. Ndio mnapofeli. Kila mtu anawalisha matango poli, mnatulia. Tuulizeni wenye habari zetu, tuwaambieni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.